Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo familia yetu. Katika sura hii utasoma habari kuhusu familia yetu, utajifunza umuhimu wa familia, pia utaandika insha kuhusu umuhimu wa familia. Kabla tujaanza kusoma habari yetu, kuna maswali ya kufikiria. Swali la kwanza unatakiwa kufikiria nini familia ni nini? Swali la pili, unaishi na nani nyumbani? Swali la tatu, kila mmoja wenu anafanya kazi gani nyumbani? Haya ni maswali ambayo unatakiwa kujifikiria wewe kama mwanafunzi kabla ya kuweza kusoma habari yetu kuhusu familia yetu. Na tutaanza ufahamu wetu ambao unasema kwamba soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo baada ya kusoma habari yetu tutaangalia maswali ambayo tutakuwa tumepewa ili kuweza kukamilisha somo letu. Ufahamu wetu unahusu umuhimu wa familia. Tunaweza kusema kuwa palikuwepo na familia moja yenye furaha. Watu wa familia hiyo waliishi kwa furaha na kushirikiana kwa kila jambo. Mchana walifanya kazi pamoja, jioni waliketi upenuni na kula pamoja. Baada ya chakula, kila mmoja alitoa burudani na kituko chake. Babu ndiye aliwavutia zaidi kwa michapo yake ya kusisimua na kufurahisha. Katika familia hiyo walikuwepo watoto wawili mapacha, Kulwa na Doto. Kulwa alipenda sana kushirikiana na wenzake. Doto alipenda kujitenga na kufanya mambo mengi peke yake. Tunaona kwamba katika familia hii, tunaona kwamba hii familia ambayo ilikuwa na ushirikiano katika kila jambo, waweza kufanya mambo mengi kwa kuweza kushirikiana. Na tunaona kwamba katika familia hii kuweza kutokea watoto wawili ambao walikuwa ni mapacha kama tunavyoelezwa, ambaye mmoja aliitwa Doto na wa pili aliitwa Kulwa. Tunaambiwa kwamba Kulwa yeye alikuwa ni mtoto ambaye alipenda kushirikiana na wenzake kufanya mambo mbalimbali, lakini mwenzie Doto yeye alikuwa ni mtoto ambaye hakupenda kushirikiana na wenzake, bali alipenda kujitenga na kufanya mambo yake kivyake. Babu yake alimshauri kuwa ushirikiano katika familia ni muhimu sana. Alisema hakuna binadamu anayeweza kuishi peke yake kwa mafanikio. Hata hivyo, Doto alimpuuza. Alipokuwa kijana, nduguze walipozidi kumshauri ashirikiane na wenzake, Doto alikasirika. Tunaona kwamba tabia ya Doto kuweza kujitenga na kufanya mambo kivyake ilipelekea mpaka babu yake kuweza kuongea naye na kuambia kwamba hakuna mafanikio yanaweza kutokea bila kuwa na ushirikiano. Lakini Doto aliweza kupuuzia maneno ambayo aliweza kuambiwa na babu yake na kuweza kuendelea na tabia yake ya kuweza kujitenga na kufanya mambo yake peke yake. Na tunaambiwa kwamba alipofika kijana, ndugu zake walizidi kumshauri kwamba ashirikiane na wenzake, lakini Doto alipokuwa akipewa ushauri huu alionekana kukasirika, akaamua kwenda kuishi porini. Tunaona kwamba baada ya Doto alipofikia katika umri wa ujana, alizidi bado kushauriwa na wenzake au ndugu zake kwamba ni vizuri ashirikiane na wenzake, lakini alipoambiwa kuhusu jambo hilo alionekana kukasirika na akaamua kuondoka nyumbani ili kwenda kuishi porini. Aliondoka nyumbani kwa makeke. Huko porini alitembea kwa mwendo wa kibabe na hatua madhubuti. Alichagua eneo zuri porini, akaandaa makazi na kulima shamba kubwa. Alilima kwa nguvu huku akijisifu, mimi nyati shujaa, sishindwi kitu na sihitaji msaada. Tunaona baada ya Doto kutoka nyumbani kwao na kuweza kuamua kwenda kuishi porini, alifika kule porini na akajichagulia eneo zuri pale porini, Ambapo aliweza kuanzisha makazi na alifanya shughuli ya kilimo. Aliweza kulima shamba kubwa na alilima kwa nguvu, huku akiweza kujisifu kwamba yeye ni nyati na ni shujaa pia, hashindwi na kitu wala hahitaji msaada. Siku zote shujaa husimama peke yake. Hayo ni maneno ambayo Doto aliweza kujisemea. Miezi mitatu baadaye, mazao aliyolima yakastawi vizuri sana. Alipanda juu ya mti mrefu na kutazama mazao kwenye shamba lake. Yalikuwa mengi na yamestawi vizuri sana. Na kwa baada ya Doto kwenda kule porini na kuweza kuchagua eneo, akaanzisha makazi na vilevile akaweza kulima shamba kubwa. Baada ya miezi mitatu, tunaambiwa kwamba mazao ambayo alipandikiza Doto yaliweza kustawi vizuri na aliweza kupanda juu ya mti ili kuweza kutazama mazao yake yalivyostawi pale shambani. Yalikuwa mengi na yamestawi vizuri sana. Alitabasamu huku akikuna kidevu kwa jeuri. Akanyoosha mkono na kusema, nilisema mimi sishindwi kitu. Tazama mali ya shujaa, nitakula nishibe miaka mingi kwa kadiri nitakavyo. Mungu anipe nini? Majuma mawili kabla hajaanza kuvuna, Doto alipatwa na homa kali. Akatafuna mizizi ili kujitibu, lakini homa haikumwacha. Alidhoofika akakosa nguvu. Mara akayaona makundi ya ndege, ngedere na nyani wakila na kuharibu mazao yake. Walikula kwa furaha kama wanafanya sherehe. Tunaona kwamba baada ya muda Doto aliweza kuugua na kuweza kudhoofika kwa kuwa hakuweza kupata matibabu, japo kuwa tunaambiwa kwamba Doto aliweza kutafuna mizizi ili kuweza kujitibu, lakini haikuweza kusaidia kitu. Alizidi kudhoofika. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, siku moja akaweza kuona ndege, ngedere na nyani wakila mazao yake pale shambani, huku wakifurahi kana kwamba wana sherehe. Walikwanyua mahindi na kung'oa mimea aina kwa aina, wakairusha huku na huko. Doto alitamani kuhamia, lakini mwili wake ulikuwa taabani. Hakuweza hata kuinua mkono juu. Akabaki akiwatazama tu huku machozi yakimchuruzika. Aliikumbuka familia yake, akajisemea, sasa nimetambua umuhimu wa familia. Ningekuwa na familia yangu haya yote yasingenitokea. Tunaona kama baada ya Doto kushindwa kunyanyuka pale alipokuwa ili kuweza kuwafukuza wanyama wale, aliweza kukumbuka familia yake na kusema kwamba sasa anatambua umuhimu wa familia, na angekuwa na familia yake hayo yote yasingemtokea. Doto aweza kujutia baada ya mazao yake kuweza kuharibika na kuharibiwa pale shambani, ndipo aweza kufunguka akili na kuweza kutambua umuhimu wa familia yake. Leo nimeamini maneno ya babu, ama kweli umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Siku mbili baadaye alipata nguvu kidogo, akafungasha virago na kurejea nyumbani kwa unyonge. Mwondoko aliondoka nao nyumbani sio aliorudi nao. Sasa alikuwa ameweka mikono yake nyuma. Safari hii hakutembea kwa makeke, bali alitembea kwa unyonge kutokana na afya yake kuwa dhaifu. Alipokelewa na mdogo wake aliyekuwa akitoka shambani kuhamia ndege na kulinda wanyama walao mazao. Walipokaribia nyumbani, alimuona dada yake akitoka porini kukusanya kuni za kupikia. Hapo nyumbani alimkuta baba yake akiwa anamkamua ng'ombe maziwa na mama yake akiwa anapika chakula jikoni. Binamu yake ambaye alikuwa bustanini akimwagilia mboga. Alipomwona alipiga mbio akamkumbatia Doto kwa furaha. Tukiangalia hapa katika picha yetu tunaona familia hii ikiweza kushirikiana katika mambo mbalimbali, na hapa tunaona kwamba mamake Doto tunaonyesha kwamba alikuwa akipika, babake alikuwa akamua ng'ombe maziwa, na ndugu zake wengine tunaona hapo mmoja ametoka kuchukua kuni za kupikia na ndugu yake ambaye binamu yake aliweza kumkumbatia Doto kwa furaha. Watu wote nyumbani hapo walimpokea ndugu yao kwa furaha na moyo mkunjufu. Mara Kulwa alifika, alikuwa ametoka hospitali kumpeleka babu kupata matibabu. Kulwa alifurahi kumwona ndugu yake, alimkaribisha kwa kusema, "Karibu ndugu yangu." Babu naye akamkaribisha kwa kusema, "Karibu mjukuu wangu. Hii ndiyo familia yako." Doto alijibu, "Asante babu, nimeamini hakuna anayeweza kusimama peke yake." Familia ni muhimu sana, iwe kubwa ama ndogo. Na baada ya kusoma kisa chetu, tuna moja kwa moja kuangalia zoezi ambalo tutakuwa tunatukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema kwamba Kulwa na Doto walikuwa na tofauti gani za kitabia? Swali la pili, kwa nini Doto aliamua kwenda kuishi porini peke yake? Swali la tatu, Doto alipofika porini alifanya shughuli gani? Swali la nne, kwa nini Doto alishindwa kuhamia ndege? Swali la tano, Doto alipougua alikumbuka jambo gani? Swali la sita, Doto alipofika nyumbani alipokelewa na nani? Na swali la saba, Doto alipofika nyumbani alikuta baba yake anafanya kazi gani?